Jitoa kwa nguvu zako zote ili kwamba uweze kufanya yale mapenzi ya Bwana katika ufalme wa Bwana. Iko nguvu ya Bwana katika ufalme wa Bwana asubuhi ya leo mahali hapa. Iko nguvu ya kanisa katika maisha yako asubuhi haya. Kwa kila mtu hapa ndani yake anatakiwa atambue kwamba ndani yake ni nguvu gani inafanya kazi katika maisha yake. Na ndio maana tumetofautiana sana hata viwango vya imani. Tumetofautiana sana hata kwenye viwango vya kumtazama Bwana. Tumetofautiana sana hata katika viwango vya kumtolea Bwana. Ni kwa sababu kuna mmoja anajitambua katika ufalme wa Bwana na kuna mwingine hajitambua katika ufalme wa Bwana. Kuna mwingine ana kiu na ufalme wa Bwana na kuna mwingine hana kiu na ufalme wa Bwana. Na ndio maana tuliambiwa tumtafute kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote tutazidishiwa. Ufalme wa Bwana ndio wa kwanza katika maisha yako kila wakati. Ufalme wa Bwana ndio wa kwanza ndani ya ndoa yako kila wakati. Ufalme wa Bwana ndio wa kwanza ndani ya uchumba kila wakati. Ufalme wa Bwana ndio wa kwanza ndani ya uchumi wako. Ufalme wa Bwana ndio wa kwanza ndani ya taifa la Tanzania. Ufalme wa Bwana ndio wa kwanza. Maisha ya baba Yesu Brahante. Karabase telerupelia. Maisha ya baba Yesu Brahantesa. Ufalme wa Bwana ndio wa kwanza kwenye kila kitu cha maisha yako. Yeyote ambaye aliweka vitu vingine vya kwanza, maana yake ufalme wa Bwana ameupiga katika maisha yake. Lakini ufalme wa Bwana ndio wa kwanza katika maisha yetu. Na ndio maana Yesu alipokuwa anafundisha na wanafunzi wake kusali, alisema nyinyi mkisali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani kama kule mbinguni, na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo wapi? Ilivyo kule mbinguni. Alikuwa anafundisha siri ya kuleta ufalme katika maisha yao, kuleta nguvu ya kanisa katika maisha yao, kuleta mamlaka kanisa ndani ya maisha yao. Wakristo wengi wakisimamia hichi, nataka nikwambie nguvu ya ufalme wa Bwana itaonekana katika maisha yao kila wakati. Watakuwa sio watu wa kushindwa, watakuwa sio watu wa kukwama, watakuwa sio watu wa kuchechemea, watakuwa ni watu wenye kutembea na kufika wanapotakiwa kwenda. Kayabaradesho pante yabababasekalimandoro jabaria radesho yabahante masha yabarababasekaradisha karabasata. Nguvu ya kanisa, nguvu ya kanisa imeachiliwa pale msalabani. Yesu kabla hajafa, nguvu ya kanisa ilikuwa haijaachiliwa. Lakini kitendo cha Yesu kukamatwa, kusulubiwa na kupelekwa msalabani, alipoteswa pale, ndani yake alikuwa anatengeneza nguvu ya kanisa lake. Alikuwa anatengeneza nguvu ya ufalme wake. Alipozikwa, alipofufuka mahala pale, ndipo hapo alipotangaza sasa, nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni kote. Enendeni mkahubiri injili ya Bwana kwenye kila kiumbe na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Naongea na kanisa hapa ndani ya asubuhi ya leo. Kayababaradesho brahante mashayabababaso in the mighty name of Jesus. Alipofufuka pale, alitoa nguvu ya kanisa. Leo tunatembea kwa sababu kuna mtu mmoja aliamua kujitoa sadaka ili kwamba amfunue Mungu katika maisha yetu. Aliamua kulia pale msalabani ili kwamba siweze kupata ushindi. Leo tunatembea kwa ujasiri kwa sababu kuna mwanaume mmoja alimwaga damu yake pale msalabani. Alimwaga damu yake pale msalabani. Alimwaga damu yake pale msalabani, ikatupa nguvu ya kuweza kushinda, nguvu ya kuweza kupenya, nguvu ya kuweza kutembea, nguvu ya kuweza kumiliki, nguvu ya kuweza kutawala. Kayabaradesha brahanta. I need you in the mighty name of Jesus. Alipoachilia nguvu tayari tukapata ushindi pale. Lakini leo hatushindi. Kwa nini hatushindi? Na wakati tumeshapewa nguvu za kushinda? Ni kwa sababu watu wengi wetu tumechagua kushindwa katika ufalme wa Bwana. Wengi wetu tumechagua kukataa kweli ya Bwana. Wengi wetu tumekataa kuwaheshimu wale ambao Bwana amewapaka mafuta kwa ajili ya kazi yake.
Nataka nikwambie, hakunaga namna ya kuweza kupokea, hakunaga namna ya kuweza kupenya, hakunaga namna ya kuweza kushinda mpaka Bwana amtoe mtu katika maisha yako. Yule mtu akija kwenye maisha yako pale, anabadilisha destiny ya maisha yako kila wakati. Ibrahimu kabla hajabarikiwa baraka kamilifu, alikutana kwamba kwanza na mfalme Melkizedeki. Alipotoa sehemu ya 10 kwa mfalme Melkizedeki, akambarikisha Ibrahimu. Aliyotamkiwa na Bwana yote yakatimia katika maisha yake. Unahitaji kuhani katika maisha yako. Aifunue siri ya ufalme wa Bwana, afunue nguvu ya kanisa ndani ya maisha ya mtu mmoja asubuhi ya leo. Unahitaji mtu ili kwamba tu Bwana afunue yale ile siri iliyojificha pale, na mtu mmoja aweze kuvuka katika maisha yake. Biblia inasema kwamba yeye ajitengae anatafuta mambo yake mwenyewe. Yeyote anayejitenga kuanzia rohoni mpaka mwilini, kuanzia kanisani mpaka nje ya kanisa, maana mtu huyo anajitenga, anatafuta mambo yake mwenyewe. Lakini kanuni ya ufalme wa Bwana anasema kwamba walipokaa watu wawili watatu, walipokaa kwa jina langu mahala pale, anasema pale niko mahala pale pale. Hapa tuko maelfu ya watu mahali hapa. Nguvu ya Bwana iko mahali hapa. Ufalme wa Bwana unatembea mahali hapa. Uwezo wa Bwana uko mahali hapa asubuhi ya leo. Sauti big haleluya. Hivi una miguu ama una mikokoro? Hiyo miguu yako ni kwa ajili ya Bwana. Wewe nawaambia miguu, viungo vyako ni kwa ajili ya Bwana. Marehemu akishakufa hawezi kupiga makofi tena. Marehemu hawezi kusimama. Leo hii ni wakati wako kujidai mbele za Bwana katika ufalme wa Bwana.